Nipendekeze kwenye maazimio bunge hili liitake serikali kuharakisha ujenzi wa transmission line kupeleka kwenye kituo, lakini pia kujenga kituo cha kupoza umeme cha Chalinze.
Akichangia mjadala wa kamati ya kudumu ya nishati bungeni mjini Dodoma, ambapo wabunge wengi waliguswa na taarifa ya kamati hii, waziri mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya nishati hapa nchini January Makamba amesema umefika wakati sasa wa kufumua mtambo wa kuzalisha umeme wa gridi ya taifa.
Hivi tunavyoongea tunayo mipango madhubuti ya kuifumua gridi nzima na kuirekebisha, kwa sababu changamoto kubwa iliyokuwepo ni miundombinu chakavu. Hili jambo ukubali ukatae, ndio ukweli kwamba miundombinu yetu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme ilikuwa haitoshelezi mahitaji na haijafanyiwa marekebisho muda mrefu. Tarehe 15 mwezi wa pili tuna saini mradi unaitwa Gridi Imara, ni miradi 26 ya takriban shilingi trilioni 1 ku stabilize grid yetu.
Lakini je, gharama za huduma za umeme kwa sasa kwa Tanzania ziko vipi? Waziri Makamba akaweka bayana.
Ni kwamba gharama halisi ya kumuingizia mtu umeme kwenye nyumba yake ni shilingi 426,000 mpaka 800,000. Kwa hiyo 27,000 ni chini sana ya gharama halisi. 331,000 bado ni chini sana ya gharama halisi. Kwa hiyo serikali inatoa subsidy kwa kweli. Unapotoa 27,000 maana yake serikali kupitia TANESCO inatoa ile ya ziada.
Kuhusu kusuasua kwa mradi wa usambazaji wa umeme vijijini REA, Waziri Makamba amesema tatizo kubwa lilokuwepo ni wakandarasi wengi kujilimbikizia kazi nyingi.
Kuanzia sasa kwa mfano, utaratibu, vigezo vya mkandarasi kupata mradi vitakuwa tofauti, kwamba mkandarasi hawezi kupata mradi mpaka alionao walau amefikia 60%. Kutakuwa na pre-qualification kama kamati ilivyopendekeza, kwamba kutakuwa na kundi la wakandarasi mahiri ambao watakuwa wamepitia vigezo na kazi zitakuwepo. Atakayemaliza haraka ndio atapata kazi nyingine haraka. Hii itatoa incentive kwa wakandarasi kufanya kazi haraka. Sasa hivi haijalishi kama una kasi au una kasi, unaingia kwenye tenda unapata kazi nyingine. Kwa matokeo ni kwamba wakandarasi wamejilimbikizia kazi kwenye eneo letu la REA, lakini kwa sababu ni wakandarasi wako kwenye madaraja na kwingineko, kwa hiyo unakuta wana kazi nyingi kuliko uwezo wa kuzifanya.
Je, nini mitazamo ya wabunge kuhusu taarifa ya kamati ya kudumu ya nishati? Daily News Digital ikazungumza na baadhi ya wabunge kufahamu mitazamo yao kuhusu taarifa ya kamati ya kudumu ya nishati.
Kwenye kukarabati kuna faida nyingi. Kwanza, kupunguza upotevu wa umeme ambao unapotea kutokana na kuwa na waya chakavu, lakini pia kutoa umeme unaoaminika, unaofika kwa kiwango kinachotakiwa, kwa sababu umeme una viwango vyake, kwamba kama ni voltage iwe kiwango fulani, kama ni current iwe kiwango fulani. Sasa unapokuwa unakatika katika au unacheza cheza, unafikia mahali unasababisha hata vifaa kuungua.
Kwa upande wa nishati, kwa kweli naona kama serikali imejipanga sana. Na upande wa REA mmesikia tena kwamba REA ilikuwa inafanya mambo kienyeji yenyeji. Sasa hivi wana mkakati na wameweza kuajiri vijana wapya ambao wamebobea kwenye hizo sehemu, na hasa anasema malalamiko mengi yamekuwa of course umeme unapelekwa kwenye vijiji, lakini vitongoji vingi ilikuwa imefikia 40% tu. Sasa wanasema watajikita kwenye vitongoji. Mimi nimepata faraja kwa vile mimi natoka Bukoba, lakini kitongoji ambacho kilikuwa hakijafikiwa. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba katika mpango wa miaka 5 pengine inshallah na sisi watatufikia kwenye vitongoji vyetu.
Unapozidi kuwa mkubwa kutoka kwenye bwawa la Stiegler's, tutakuwa tuna uwezo sasa wa kuweza kufikia kwenye nyumba zote katika vijiji vyetu ambavyo tunavyo. Na kadri nishati inapokuwa inapatikana kubwa na ya uhakika, ina maana ndipo tunapoongeza uzalishaji wetu na hatimaye tunaongeza maendeleo ya taifa letu.
Katika kipindi cha kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya masuala ya ukimwi, baadhi ya wabunge wakaishauri serikali kuangalia mambo yanayoendelea kuchangia maambukizi ya virusi vya ukimwi hapa nchini.
Mimi niendelee kuwapongeza serikali kwa kazi nzuri wanaoifanya na dhamira yao njema ya kutaka kuhakikisha wanafikia maambukizi sifuri ifikapo 2030. Lakini nitapenda kujua serikali ina mpango gani, ina mkakati gani na imejipanga vipi kuondokana na maambukizi mapya na tusifikie maambukizi sifuri ikifika 2030 kwa kuyafikia makundi yafuatayo: wanaojidunga, wanaojiuza na wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Bunge limepitisha na kuidhinisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Masuala ya Ukimwi, huku akitoa mapendekezo ya kuangalia maeneo kadhaa yanayohitaji kufuatiliwa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook, na mimi naitwa Kulthum Ally.